Scout wi wa akapusipusi akanyaunyau. Skauti wenzangu na wageni wote tulioko hapa, katika nchi hii ya Tanzania hajawahi kutokea kiongozi wa juu wa nchi yetu, hasa ngazi ya rais, asiwe skauti. Ukianzia baba wa taifa Ali Hassan Mwinyi, wote hawa walikuwa maskauti. Kumbe imani yetu ni kwamba unapokuwa mwanachama wa skauti, tunaamini kwamba ni mtu aliyelelewa katika malezi ya kujengewa uadilifu na uzalendo. Hivyo niwaombe sana wengine ambao sio wanachama wa skauti wafahamu kwamba wanawajibika kuwa skauti, na lengo la nchi yetu ni kuhakikisha kama inawezekana wanafunzi wote wawe wanachama wa skauti. Hilo ndio lengo mahususi la nchi yetu. Sasa sisi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, baada ya kuona umuhimu huo, tuliingia makubaliano na chama cha Scout ili tuweze kutumia kundi hili katika kuelimisha Watanzania wengine, kwa sababu ni moja ya kundi lenye watu waadilifu na wazalendo, ni watu wanaoweza kuwajibika. Kwa hiyo ndo maana hasa sisi kama TAKUKURU tuliamua kuingia makubaliano ya miaka miwili. Makubaliano ya awali ni ya miaka miwili ambayo yatakwenda mpaka mwaka 2023. Then tutafanya tathmini na kuona kama tunatakiwa kuendelea na mahusiano hayo au tufanyeje. Lakini kwenye mahusiano haya na mashirikiano haya, wajibu wa kwanza mkubwa wa chama cha Scout ni kuhakikisha kinaongeza idadi ya Scout. Na wajibu wetu sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kuhakikisha tunatoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa wananchi walio wengi zaidi. Na lengo letu ni kuwatumia vijana wa Scout ili waweze kushirikiana na klabu za wapingwa rushwa kuweza kufikisha ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa na kuisaidia jamii kushiriki au kutimiza wajibu wake katika mapambano dhidi ya rushwa. Na naamini wote tunafahamu kwamba sisi kama Watanzania tuna wajibu ulio sawa katika mapambano dhidi ya rushwa.
Fanyika ngazi ya wilaya ya Bukoba tangu kuanzishwa kwa chama cha Scout. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza masomo yetu ya kidato cha tano mnamo mwaka 2020 tukiwa jumla ya skauti 180, wasichana 81 na wavulana 99. Kadri tulivyoendelea, idadi ya skauti iliongezeka hadi kufikia skauti 200 mpaka hivi sasa, kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo wanafunzi wengine kujiunga baada ya kuona kazi nzuri tunazozifanya na kuwa mfano wa kuigwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao furaha kubwa kuhitimu kidato cha sita wakati ambao chama chetu cha skauti kinaadhimisha miaka 105 tangu kuanzishwa kwake, Founders Day. Nasi tukiwa kama sehemu ya mafanikio makubwa, tumefanikiwa kushiriki shughuli mbalimbali za skauti. Kazi hizo ni pamoja na kuhudhuria kambi za mafunzo, hivyo kutufanya kuwa na ujuzi. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa skauti kidato cha sita manispaa ya Bukoba na kusomwa mbele yenu na Seif Mohamed pamoja na
Glory Tarimo.
Kuchotama hapa duniani giza utakuja kuungama, vipo vingi vinatisha, lakini rushwa hatari. Basi ukae kitako, utege lako sikio, rushwa hapa sio pako, haya yote mapitio. Ndugu, ukikosa chako usiangue kilio, usilazimishe rushwa kupata visivyo Yako.